Wastara. Wastara. Vipi Wastara? Nakuita muda wote wewe, na maana haunisikia au?
Nakusikia.
Mbona Wastara umebadilika sana? Tofauti na ulivyokuwa kipindi hicho. Wastara, wewe unajua ni mwanamke mzuri sana nilitokea kupenda katika maisha yangu. Lakini kwa nini Wastara upo busy sana na mimi? Kwa nini lakini Wastara?
Sikia Ukonzo, nikwambie hili suala liondoshe kabisa kwenye akili yako. Sikupendi, sikutaki, sikuhitaji Ukonzo.
Unajua kwa mimi nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu Wastara. Usifanye hivyo. Wastara. Sema chochote.
Umemaliza? Sikuhitaji, achana na mimi.
Kigome. Kigome. Kwa mara moja basi.
Haya mama na. Maana tangu juzi nasikia wanita, lakini nashindwa nkukufika kwa sababu nilikuwa nina hili banda hapa hilimalizia kujenga.
Kigome, kuna maneno mengi ninayosikia mpenzi wangu, nitaka mpate uhakika kwako kweli.
Maneno gani?
Kuhusu huyu wifi yangu Wastara.
Kusikia vipi?
Nasikia harusi pamoja na Selemani Kigari.
Mie naambia wewe Wastara kuwa kashapata mume wenyewe Selemani Kigari. Lakini hapa nyumbani kanashindwa kufika. Kwa hiyo hawa walioambia harusi wangu wapumbaza tu. Kama mume ingekuwa kasha kujavya pesa.
Haya Wastara tuyache, tuzungumzie yangu mimi na wewe sasa. Na wewe wajalini nyumbani.
Mie kwenu mie ni njugu ni lembwe, tangulia mbele kwa usoni twende. Mie ni njiani. Kama si leo ni kesho mie naja. Kwa sababu nangoja mmalize haya mashaka hapa ya huyu Wastara na mie nije kabisa.
Kunzoea wewe kunambia hivyo. Haya ndo maneno yo kutwa na jana jana jana, lakini naona hufiki.
Kuzoea. Usichoke, usichoke. Utachoka vipi? Mie namaliza haya mashaka ya huyu Wastara hapa. Yakimaliza tu mie na janja zangu moja kwa moja, si tena na pingamizi. Mie nakupenda hata.
Basi sawa, nitaka niwahi nyumbani maana nachelewa. Si wajua tena uko nyumbani.
Haya wewe wahi nyumbani, inshallah taala kwa uwezo wa Mungu mie naja. Nakwambia mtunkeka nkuada indoa kwa nguvu. Na mie mume si mbele si nyuma, ndo kwanza nakandika vibanda. Siji mashaka haya yatakuwaje? Siji kwa sitankosa. Haya tu Mungu ndiye ajuaye. Karibu.
Bwana mkubwa, mpaka hivi sasa naona ujamaa hajaja, na uliniambia ikifika saa 7 tu atakuja.
Yule ne binadamu pengine ko kwao ko kanzuiwa au kanitokea mistake, wazungu wasema mistake au matatizo.
Mistake au misimitege?
Kwa hiyo tunsubiri subiri pengine za kujatokea, maana mimi mwenyewe nishachoka. Ufichi. Huyo yuaja huyo.
Hataji bwana.
Ah! Utaji. We. Ah! Selemani Kigari.
Bwana mkubwa,
Wewe tatizo hapo usipandishe jazbe, usipandishe jazbe.
kwa kuwa mimi naingia huko kwa kigari tena ndo uninyanyasa hivyo?
Una maguu yo magoro.
Nisamehe tu.
Nyumbani tunajua saa nyingine kuna matatizo, wazee wajua tena tu kama hivi. Haya. Sasa mimi kutana hapa mambo ya kushanyana hapa matondo hayapo. Mimi nitaka waacha mpakane koya.
Eh? Tupakane koya tena.
Pakana ni koya wapenda nao. Selemani Kigari we.
Wastara, nashukuru sana Kwa siku hii ya leo ukaja hapa, na ni muda mkubwa nilikuwa tukusubiria kwa hamu. Na pia sio kwamba tukusubiria kwa hamu tu, ni jambo ambalo limefanya mimi mwenyewe kwenye nafsi yangu niwe na furaha sana. Na jambo hili umelileta wewe mwenyewe baada ya siku ile, unakumbuka eh? Ukakutana na mdogo wangu Kidundo,
Nakumbuka sana.
ukaambia bwana, mimi kaka yako nampenda Sule na niko tayari kuwa naye kwa hali yoyote ile. Mimi nashukuru kwa kuwa na moyo huo, lakini hivi kweli kutokana na hii hali yangu nilionayo ya ulemavu, wazazi wako watanikubali kweli?
Sikia Sule, kuhusu wazazi usiwe na hofu. Kweli mama yangu, baba yangu hawajaliafiki hili jambo, isipokuwa mimi nipo Bennett na kaka tu, na naamini Mwenyezi Mungu kwa hili atatusimamia na tutaweza kuoana mimi na wewe.
Da, ni kweli, lakini nina hofu kubwa.
Hofu ya nini Sule?
Saizi asilimia kubwa au baadhi ya watu wanapenda sana familia ambazo ni tajiri, wana vipato, pengine magari, wana maduka, wanaweza kujiendelesha kimaisha, lakini mimi siwezi lolote. Hiyo ndo hofu yangu kubwa kwamba nitakuja tu kwenu, ila wazazi wako akiniona huenda akanikataa,
Sule, acha mawazo potofu. Mimi ndo ninayekupenda, mimi ndo ninaenda kuishi na wewe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Wakati mimi ndo nimekupenda, basi tumuombe Allah tu atujalie uhai na uzima, ila ujue tu kama Wastara nakupenda sana sana tena sana.
na mie niko tayari niwe mume wako, ila vipingamizi ndio hivyo. Lakini haya sawa, hamna tatizo. Tutazidi kukaa na ndugu yangu, tutajadili tujue siku gani ya kuja kwenu. Mwite tuondoke.
Bro Kidundo, Bro Kidundo.
We, shenga, njoo subiri. Leo nishakuona. Sikiliza nikwambie. Wewe ndio ulileta Selemani Kigari nyumbani mkasema kama mnataka ndugu yangu Wastara. Sasa nakutuma kama ambaye Selemani Kigari kuwa mume alete pesa. Si mume aache kunitilia ndugu yangu nuhusi. Nitakuja mmalizele miguu aliyobakia, maana mmoja ni mgonjwa. Ule aliyobakia nitakuja ubia ndu mmoja tu.
Kwanza Kigome punguza munkari. Sawa? Halafu Selemani Kigari yeye mwenyewe tu ndo alikuja niambia Kidundo mimi nataka tubie Kigome Wastara. Na mimi nikaona kwa vile jambo la kheri. Mkae kimbele mbele hakubali.
Kwa hiyo humshenga. Basi kutajiana ndugu yangu kama nataka masuala yasiwepo.
Wewe sasa utaki shemegi?
Shemegi nataka, lakini shemegi huyo wa mitaani ale kwa haleti pesa vipi?
Kigome, huyu ndio mharibifu mtaani. Haka mume angeendeta, mume na vitu apeleka huko. Kwa si mume ndo akuletea wewe. Kanipe mie ndugu yo.
Shika adabu huyo. Kuna ume wa kumuoa ndugu yangu Wastara. Wewe na wewe Selemani Kigari hamna tofauti hata moja. Usitake ni aviande ndevu ama chacha la kivumbasi.
Sasa dada yangu mimi nikwambia kitu kimoja. Huyu bwana Selemani saizi kampata jina hapa aitwa Selemani Kigari. Kutokana na ntunke aitwa Wastara hapa kijiji. Kuna ntunke aitwa Wastara kashakwenda sema kwao, asema atakaolewa Selemani Kigari.
Bwana mkubwa.
Nyamaza kwanza mjomba.
Haya, asha toka temo ndo kutuma maji mpaka sasa ndo arudi sasa.
Masikiliza nikwambie, mferejini kwa maji hatoki na kisimani kwa kuna foleni.
Ilikuwa urudi zako nyumbani. Basi nenda ndani kakoshe vyombo.
Alafu mimi noshale mapindi yangu. Anaye ashafanya sinda.
Nawe kwa bure.
Si njomba mwanangu ache.
Ajipenda eti huyu.
Tuacheni.
Yeye mwenyewe hataki kuoa hapo.
Msitake vuruga mada Selemani Kigari.
Kushaanza tena.
Nyamaza, ni papa kasema nkacheka hapo. Unasikia da?
Nakusikia.
Huyu lodi saa hizi aitwa Selemani Kigari kutokana na nini? Kuna mwanamke hapa aitwa Wastara. Wastara kashakwenda tangaza kwao, asema kashapata mume. Na watu shungu nzima hapa kitaani wajua kwamba Selemani ndiye mume wa Wastara.
Wasichana huyu wa Mzee Juma.
Hakuna mwingine. Na mume ni huyu Selemani Kigari.
Usinite hivyo. Weye tangu ukumbuke tunzaliwa hapa. Mie naitwa nani? Sulemani Mpemba.
Selemani Kigari.
Na we hapo Kidundo Mpemba na huyu Sada Mpemba. Utanitaje Selemani Kigari?
Mke umaarufu Selemani Kigari kwa sababu kila mahali tu pamoja na kukokota huna maguu. Wewe nikuuliza kitu kimoja.
Msininyanyase kwa ulemavu wangu.
Huyu nani Wastara wewe wanjua vizuri?
Namjua sana mbona yule.
Vizuri.
Sana toka mdogo namjua mpaka saa hizi.
Je, afa kwa wifio?
Sana tu, hana tabu mbona yule. Uko vizuri.
Wanangu. Lakini siku moja moja tutakuwa tuwe twang'ara ng'ara. Adago naangalia mikono kuna itia kipo. Yang'ara.
Kushaanza uchokozi. Kwenda leo shemegi waje usiku.
Raha ujipe mwenyewe, hakuna shemege la anayekuja hata mmoja.
Jinawirishe. Selemani. Mtoto nzuri huyu, mtizame mtizame. Mtizame. Unaona? Selemani huyo mtoto nitakuwa nitongoze mie saa hizi. Mtoto kampendeza, mtoto mweupe. Tasema njoya.
Alafu nzuri kweli kweli vile.
Ushapata Wastara nitongoze mie. Salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Nini hali?
Safi. Kwema, alhamdulillah.
Vipi hali yako?
Freshi.
Sasa Selemani asema na mazungumzo na wewe kidogo. Zungumza naye, zungumza naye, zungumza naye, mbona nataka yafuja? Zungumza na Selemani.
Sasa mbona kila mmoja anatupia mwenzake mpira jamani?
Mwambie nakupenda, mwambie nakupenda.
Nakupenda.
Hivi nyie kwa majumbani kwenu hamna kazi ya kufanya eh? Kwa mtoke majumbani kwenu mje mkae pembezoni mwa barabara, watu wakipita na kupenda na kupenda. Hamna kazi ya kufanya majumbani mwenu? Sasa sikilizeni. Nyie walemavu nyie, sikilizeni. Manake nyote sasa mshakuwa walemavu. Kwa sababu ulemavu si kwenda kwenye kigari tu. Kuna design nyingi za ulemavu. Tayari iwe mwanzo na mwisho kupita mtu mkasimamisha, hasa kwa mtu kama mie.
Usicheke. Wataka jikokota mwenyewe.
Jikokote mwenyewe vipi na ndugu yangu? Mimi kushanena ni mlemavu wa Mungu, nitajikokota vipi? Dudenye haleli ile.
Mwisho wa siku netu na mimi mlemavu.
Haya, sasa baba, mimi nataka nizungumze na wewe kwa sababu nasikia maneno mingi huko mtaani. Nasikia ati Wastara watakamwezesha Selemani Kigari, na Selemani Kigari wenyewe kanshindwa nkuleta hata hiyo shilingi hapa nyumbani. Mambo haya vipi? Au hizi pesa kushazila? Kama kushazila sema, kwa sababu huyu Wastara na mashangazi na wajomba na mama wadogo waja ati wa harusi pekeo, uje upinde kigongo kama kanga.
Mwanangu, sikiliza nikwambie, hajaja Selemani Kigari wala hajaja washinga wake, hata mmoja sijamuona.
Mpaka hivi sasa.
Hayo maneno ntani anazagaa kila mpitapo Wastara atakolewa Selemani Kigari.
Huyu Wastara mwanangu hana adabu.
Sasa kama hana adabu tusitwange maji kinuni. Hebu tumuite huyu Wastara aje atueleze.
Hebu mwite mwanangu.
Wastara! Wastara!
Abe kaka,
Hebu nje.
Wastara, sijamuona Selemani Kigari wala sijawaona washenga wake. Wewe ndiye uliovagaa masuala haya kuyatangaza.
Sikiliza Wastara, usitake tuchanganya. Ulisema una Selemani wa Kigari, nilete tumuone. Hayupo ba ikifika jioni mume hekuja. Kesho pokea mume mwingine.
utamuona baba.
Hiyo lini?
Atakuja baba.
Atakuja, atakuja. Sisi akitokea mchumba sasa hivi tunampa hapa.
Potelea pwani.